Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa, wamewekwa katika mateka, mashimo, wala hakuna asemaye rudisha. Kuna watu fahamu zao zimeibiwa, zimebebwa, wanajitahidi kuwaza kwa akili zao. Unawaza mpaka unafika mwisho. Unaweza ukaibiwa fahamu zako, lakini pia unaweza ukaibiwa kwenye fahamu za watu. Yani watu wasikukumbuke. Kuna watu mna makosa mengi ambayo ni ya ajabu sana. For instance, unaweza kumwahidi huyu mtumishi nikamwambia, kwa namna ambavyo unaendelea kumtumikia Mungu, ndani ya mwezi mmoja nitakubariki milioni 1, si ndio? Nikishamwambia namna hiyo huyu mtumishi, unajua anachofanya ni nini? Anaanza kucelebrate, celebrate, celebrate, celebrate. Aombi, hafungi, haniombei, hafanyi chochote. Yeye anachongoja, anasema maadamu baba kasema, sema amina. Maadamu baba kafanyeje, lazima atanipa. Nikupe tu siri, kuahidiwa ni kitu kingine, kutimia ni kitu kingine. Tunaweza tukakuahidi my friend, usipoenda kuomba unaweza ukaibiwa kwenye fahamu zetu. Wewe unabweteka tu unasema, maadamu madhabahu imesema. Mungu mwenyewe aliwaambia wana wa Israeli mtaenda nchi ya ahadi. Ni kweli si kweli? Ahadi ilitimia au haikutimia? Ilitimia kwa kizazi kingine, lakini sio kizazi kilichoahidiwa. You need to remember that. Ahadi ni kitu kingine. Usipojua nini cha kufanya, ahadi inaweza isitimie kwako, lakini ikatimia kwa watoto wako. Watu wengi huwa wanang'ang'ana, wanasema maadamu Mungu kaniahidi hamna shida. Wewe umeahidiwa, tunashukuru sana. Do you know your responsibility for that things to take off? Sasa kuna watu mnaahidiwa vitu na watu, nyie mnakaa mnasema, maadamu jamaa Mungu alivyombariki yule ana hela bana, lazima tu atafanya, atanisomesha tu, atafanyeje? Hujajua kitu unafanya. Kapige magoti mama, piga magoti kijana, mwambie Mungu, najua ana mambo mengi huyo mtu, najua ana vitu vingi anafanya, lakini namuombea umkumbushe, umkumbushe, umkumbushe. Bebesha mzigo juu ya maisha yangu. Fahamu za mtu zinaweza kuibiwa. Hatari ni kwamba unaweza ukaibiwa fahamu zako na unaweza ukaibiwa kwenye fahamu za watu. Nebukadneza akajikuta ufahamu wake umefanyeje? Alichojikuta amekuwa kama tumbili na anaona anafanania utumbili. Sema amina. Mfalme mzima wa nchi anarukaruka majoka. Miaka 7 kama ngedere, miaka 7 kama ngedere. 7 solid years kama ngedere. Alafu hajashtuka. Sema amina. Miaka kama nani? Na hajashtuka. Kuta zinaongezeka, anaona acho. Ikapita miaka 7 ndio Mungu akamrudishia ufahamu. Nafikiri alianza shindwa. Hii ni nini tena? Kucha kama za ndege, mwili mzima manyoya kama ya sokwe. Akasema, Mungu, nimejua yuko Mungu mbinguni anayetawala mbingu na nchi. My friend, hey. Kuna watu yamkini maisha mnaoishi ni maisha ndani ya ufahamu ulioibiwa na hamjui. Somo hili ni kama ndo linakuamsha, linakuonyesha kucha ulizonazo. Ufahamu au akili ya mwanadamu inaweza ikaibiwa. Matokeo utakayoyaona ni kwamba ghafla kuna hali ukawa sijui. Mimi namuomba Mungu ndani ya siku hizi, may the Lord restore your mind in Jesus name. Mungu akurudishie ufahamu wako. Na bahati nzuri Mungu anasema nami nitakupa akili katika mambo yote. Hakusema katika kunena kwa lugha peke yake, alisema katika mambo yote. Hakusema katika huduma peke yake, alisema katika mambo yote. Wewe na waliokuzunguka wote warudishiwe akili zao kwa jina la Yesu.